Assalamu alaika sayyidi, salamu alaika maulana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah wa salatullah wa salamu ala habibadillahi habibillahi nabiyillahi rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumi liqa'illah, amma ba'd. Nitakwenda na kipengele kidogo sana. Kwa desturi zetu sisi wanadamu ni watu wa shughuli nyingi na mambo mengi na harakati nyingi, basi kilicho bora kwetu vitu ni kufanywa kwa shortcut, vifupi lakini vinaeleweka. Nataka tuizungumze neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidogo tu, halafu muone Mungu alivyokuwa mwema kwetu na mkarimu kupita kiasi, kwa namna ambavyo anayotufanyia yasingewezekana kwa yeyote asiyekuwa yeye kuyafanya kwa ajili yetu. Ndio maana katika surati Nahli aya 18 anasema wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Hicho kipengele kimoja tu hicho, kama mtu akikifuatilia kwa umakini akatia akilini kwa mazingatio, anaweza akajikuta analia usiku kucha mchana kutwa. Tabu tuliokuwa nayo sisi si watu wa kufikiri kwa kina wala hata kufuatilia kitu. Sawa, bora unacho na unatumia kiko katika miliki yako, basi huoni haja kabisa ya kuangalia umuhimu wake. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, kama wa in ta'uddu, na kama mukizihisabu neematallah, neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, wallahi hamwezi mkaziweza. Yani mkizihisabu hamwezi mkaziweza, ni nyingi kupita kiasi, na kwa sababu hiyo idadi yake hamwezi mkai mudu kujua. Sawa, ziko chungu mzima, lakini natuangalie vidogo tu, sawa. Alafu tutajiuliza si wenyewe tuna shukurani juu ya hivyo vidogo mpaka tunakuja kutaka vikubwa. Sasa waja wasiokuwa na shukurani ambao lakini pia hata hicho kidogo walichopewa na Mwenyezi Mungu ambacho si kidogo hata chembe kwao, kwa Mwenyezi Mungu ni kidogo, ama kwa wao si kidogo hata chembe, bado hawajatekeleza shukurani yake wala hawaoni umuhimu wa kufanya hivyo. Tujalie sasa tunalijadili jicho katika neema za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi. Acha hayo mengine mengi, tujadili jicho tu peke yake. Kama ingelikuwa linakodishwa, ingelikuwa jicho linakodishwa, kwamba linatolewa kwa kukodisha, kwamba siku mbili shilingi 7,000, vipofu wangekuwa wengi sasa duniani kuliko ni wanaoona. Wale ambao wameshindwa kulipa wangekuwa wengi kuliko ni wanaoweza, na swala la kuona lingekuwa ni jambo la mabilionea wakubwa, ndo wangeweza kumudu kumiliki macho. Sikwambii kwamba ingesemwa kila siku mtu alipie 10,000, 20 laki kuendelea, tungefanyiwa kila siku 3,000 4,000 tu, basi vipofu wangekuwa wengi sasa kuliko ni wanaoona. Na saa ingine swala la kuona lingekuwa ni milki na ni haki ya watu maalumu wanaitwa mabilionea. Wengi tungekuwa vipofu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake na rehema aliyokuwa nayo juu yetu, katuacha tunaona bure. Hakuna sentano tunayodaiwa wala hakuna chochote tunachoambiwa. Mwisho hata ile ya Rabbi asante tunashukuru hatuna. Na kisha anatuacha na mwisho kabisa hata matumizi yenyewe yale yanavyotakiwa kutumika macho tumepewa bure, lakini hata namna yanavyotakiwa yatumike hatujali wala hatufuati, lakini pia hatujali kabisa. Ingelikuwaje basi kama vitu hivi vingepangiwa masharti, halafu mtu akiyavunja ananyang'anywa hapo hapo? Ingekuwaje kama vitu hivi vingewekewa kodi, iwe kwa mwezi, kwa siku au kwa wiki, kwamba ulipe? Ingekuwaje kama vitu hivi vingewekewa mshahara, Kwamba unatakiwa huo unamlipa huyo anayekupa hivyo vitu, sawa, na kukuacha uvitumie. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa qalilun min ibadi yashakur. Mwenyezi Mungu anasema wenye shukurani katika viumbe wangu ni wachache sana. Kwa sababu unajua nini? Badala ya kuangalia hili ambalo Mwenyezi Mungu katupa bure, tena tunatumia vibaya, sisi hatuangalii huko, si tunaangalia mengine ambayo ni makubwa zaidi, au tunaona kwa ufahamu wetu sisi kwamba hayo nayo Yangefaa tuwe nayo na kisha tukayatamani kwake, halafu asipotupa, lawama zinakuwa kubwa, na saa nyingine katika mioyo ya watu wengine katika viumbe wake Mwenyezi Mungu bado anaonekana si mwema. Sawa. Wakati huu unapomsema Mungu si mwema, unatumia mdomo ambao nao ni katika neema zake juu yako. Wazee wetu katika jumla ya simulizi tunazopewa kwa viumbe wale wenye akili, tunaambiwa kwamba aliambiwa Nabii Daudi alayhi salam amshukuru Mwenyezi Mungu. Daudi, nishukuru. Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Daudi akamwambia nishukuru. Sasa Nabii Daudi kwa sababu ni mja mwema mwenye shukurani, akamuuliza, ya Rabbi, ninashukuru juu ya nini sasa? Ambia neema zangu ambazo nimeneemesha juu yako. Akamwambia haiwezekani kabisa kukushukuru juu ya neema zako, haiwezekani. Mimi nafanya juhudi tu kadiri ya sawa hali yangu ya kwamba ni binadamu kiumbe wako dhaifu. Sasa hata nikishukuru pia inakuwa ni juhudi tu, lakini si kwa ukamilifu. Kivipi sasa? Kaifa ashkuruka, nitakushukuru vipi sasa? Washukuru, na huko kushukuru kwenyewe huko kushukuru neematun ukhra, hiyo nayo ni neema nyingine pia, minka ilayya, ambayo imetoka kwako imekuja kwangu, mpaka ninaweza kukushukuru. Ina maana pana vitu vingi hapo. Kwanza kuna muda umeniacha, maana hata ninashukuru ni kwamba umenipa wakati, sawa, nikapata muda wa kufanya hiyo shukurani. Ningeweza kufuata kabla sijaitamka, umenipa wakati, hiyo ni neema nyingine, sawa, ukaniwezesha sasa pia kushukuru kwenyewe, maana ni jambo linakwenda kwa uwezo wako pia, ukaniwezesha kushukuru kwenyewe, nayo ni shukurani, ni shukuru, ni neema nyingine juu yangu. Sasa ukitaka nikushukuru ya Rabbi, nitajikuta nimechoka na siwezi, kwa sababu kila nitakapofanya kitu chochote cha kuonyesha shukurani kutakuwa na neema nyingine hiyo nayo imeingia katika hii neema moja unayotaka nikushukuru. Zimeingia nyingi kwa wakati mmoja ambazo siwezi nikatekeleza namna zake za kukushukuru, lakini mimi ninachofanya ni uko kujua tu kwamba wewe ndio unaonipa neema zote hizi na mimi ni mja wako ambaye nisingeweza kuzigharimia lau kama hizi unazitoa kwa gharama. Mwenyezi Mungu akamwambia idha alimta, pale ulipojua sasa, anna shukura, kwamba huko kushukuru neematun ukhra, kwamba ni neema nyingine minni ilaika, iliyotoka kwangu kuja kwako, basi hapo umeshukuru. Angalia jinsi wenzetu wenye akili na wenye ufahamu mzuri na wenye maarifa na wanaojua maana ya vitu wanavyotumikia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu kaileta kwa ajili yao, tena bure maskini, wakaelewa umuhimu wake na faida zake. Basi tunatakiwa kuwa hivyo. Kila mtu badala ya kung'ang'ana kwamba ukiamka asubuhi, oh, kwa nini mimi shaka mzima nimeswali usiku, nimetoa sadaka, nimefunga, afu naamka hata hela ya chai sina. Mbona kuna likafiri fulani limeshinda baa kule limelewa, halafu bado huko huko hela zimemfuata, limekuwa na pesa. Huyu Mungu anaofanya hivi ni Mungu wa aina gani? Wewe ni katika waja wezi wa fadhila. Kwa hiyo hufai kuingizwa katika kundi la viumbe wa Mwenyezi Mungu wenye ufahamu, wenye akili, wenye uelewa na busara ilo nzuri. Sio kujua tu kuwa Mungu yupo, kujua kwamba yale yote yanayostahiki afanyiwe kutoka kwa viumbe wake kama ndiyo sehemu ya shukurani yao ndogo, maana hawawezi itekeleza, lakini japo shukurani ndogo kumuonyesha Mwenyezi Mungu juu ya wema wake. Huyo kiumbe akifahamu hivyo kwamba anatakiwa kuwa hivyo, huyo ndo kiumbe mwenye ufahamu, mwenye uelewa na anayejua maana ya Mwenyezi Mungu na kushukuriwa juu ya viumbe wake kwa neema anazowafanyia ni nini. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki inshallah, atufanyie sahali, lakini pia atuwezeshe kukumbuka haya na kuyafanyia kazi walau kwa uchache wetu wa kuelewa, uchache wetu wa elimu na pia uchache wetu wa kuzingatia. Basi Mwenyezi Mungu asituache tukakafirika kiasi cha kushindwa kumshukuru juu ya neema kama hizi ambazo alhamdulillah lau sizo, sawa, tusingekuwa viumbe ambao wanastahiki au kuonekana au hata kujulikana au hata kuchukuliwa kwamba wanafaa, lakini ametupata yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah tunaomba atuzidishie na pia atukumbushe kuwa ni yeye anafanya hivyo na atie shukurani katika mioyo yetu, maana bila yeye hakuna kuongoka, lakini pia hakuna kufanikiwa, lakini hata kushukuru kwenyewe pia kutakuwa hakuko, kama alivyosema Nabii Daudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaika maulana.